Na hii miwa Mama Angel ameweka mpaka imeharibika. Ni nani? Masai.
Anaje kiongozi?
Sasa leo umekuja umetembea huko leo unatafuta nini?
Hapana, unajua ninasema kwamba nimekuja nikafikiria nikasema unajua lazima nione mdosi yangu.
Hero.
Eh.
Ni sawa, umefanya mzuri kuja kunitembelea na sasa.
Unajua nasa kaa hivyo na kumbe mdosi yangu amepata matatizo. Ndio nikasema hapana, hapana, wacha kwanza nikuje nitembelee mdosi yangu.
Ah, ni sawa, tuko sawa na hata tuko hapa na miwa.
Nione. Naona umegundua. Hiyo pia kwanza nakuwa unapatia mazee.
Sasa utoe basi maganda.
Sipana.
Okay, umekuja fanya na kwanza hata jana nilikuwa nataka leo asubuhi nilikuwa nataka kuuliza.
Eh.
Jana nilikuja hiyo gari yangu nini hiyo kio.
Kuna hata kabla umaliza kuzungumza, kuna vijana mbili hapo. Kuna vijana mbili niliwapata jana. Akiwa hadi tulikuwa tuna kumbe walikuwa wanajaribu kusongesha hiyo kioo chini.
Eh.
Na kwambia ile pia niliwakiongoza hapo. Hata ungekuwa hapo ungefikiri labda ni sungura. Unaona hii niliwatangaza mbili mbili. Akaingia watu kwa kule mama anausanga changa hapo kando.
Eh, ulifanya mzuri. Na ndio maana niliona hiyo kio nikasema, kwani tena Hero tena amefanya aje hivi?
Eh.
Okay, ni sawa.
Hao kwamba ni wale vijana ni majambazi.
Ni sawa basi niambie umekuja kufanya nini?
Eh.
Umekuja sababu gani sasa?
Sasa unajua kuna kitu amesema kuje. Sasa mama yetu akapatikana.
Mama, babe. Babe.
Eh, baba enjo bolorie.
Hebu kuja kidogo Masai nataka kuongea na wewe.
Masai pana rure khandi khukasiye Masai.
Bibi ya madosi yangu, bibi ya madosi yangu nani?
Eh, habari yako?
Salama.
SCME sijui kugota ndamanya zokusesa namna hii milembe cha Nyasaye.
Ah, salama sana. Ukoje lakini?
Niko poa Masai, mambo.
Nimekukosa kwanza sana kwa muda.
Eh, na sasa ukikuja Masai sinakuwa unanipigia simu kwanza. Mbona unakuja hivyo hivyo?
Hapo nasema na macho kwa moto, ilikuwa nadunga dunga moto kidogo nikasema acha kuja niko. Unajua sana kwenye unajua kuanzia saa 8 sasa hiyo ni muda wako wa kusikiza mawimbo.
Eh. Mm.
Yeah, unajua ile kitu ile memory uliniusia hiyo.
Nakujua kusikia.
Nimejaza na kompyuta nimejaza ngoma hapo.
Kwani tena hiyo maneno ya memory
Nimeweka kwanza nimedunga za hiyo na jitambo la Santa, nimedunga ya hiyo anatonga loto haya.
hapo sasa, lakini memory siko sawa.
Yeah.
Sasa si mbona ume eh
Sikatai memory kwa sambamba. Memory kwa sambamba.
eh
Memory kwa sambamba. Lakini sasa kuna
Memory?
ah mko kanje Masai, wacha nimalize.
aliniuzia memory card hapo. Lakini sasa
Alikuuza memory? Mama Angel?
juzi jana sasa kwanza jana nikaenda kwa rafiki yangu tuna anaduka.
Masai, memory card iko na shida.
Sutulie kwanza nieleze niko napanda niko napenda maelezo.
Wewe tulia kwanza. So tulia kwanza niambie memory card eh?
Niko napenda maelezo.
Eh, nieleze.
Sasa jana nikakutana na rafiki yangu fulani hapo tunadunganga naye mambo moja mbili. Sasa akakuja. Nikamwambia, kuja kwanza rafiki wana nimenunua hata mimi ile kitu nilikuanga nayo, hata mimi nimefanya nini? Nimechanga changa nikasema basi hata mimi nataka kitu kama hii. Akaniambia, Masai iko sababu lakini sasa hii inakujanga na holoda. Wenyewe wanaita holoda.
Hold hold card reader.
Holoda. Akaniambia kuna holoda yake. Sasa hapana, si sasa hii sasa ni kama unajua sasa for example tuseme kwa mfano, si mtu uko na akili, sasa akili inakaa ndani ya kichwa.
Mm. Eh,
Akili lazima ikae ndani ya kichwa.
ya kichwa.
Sasa akaniambia kwanza kwa mfano kwamba hii ni akili na kichwa. Sasa lazima hii ikae ndani ya kichwa. Hii sasa ni akili.
Mm.
Akasema iko hapo hapo ndani. Sasa nikajiuliza mama ndio aliniuzia memory card.
Kwani Masai
Lakini hakunidunga hii sasa si hakunidunga hii, alinidunga hii peke yake.
Oh, nimekuelewa sasa.
Sasa ndio nimesema mimi ndio nasema nikuje, nimesema sasa nikuje hata mimi nidunge kama hii wakati namaliza kusikiza jambo, nafanya nini?
Sasa ndio nimekuelewa.
Naidunga hapo ndani. Unaona sasa hii inakuwa save. Hata Yesu ajaza loss.
Oh, so alikuuzia memory card na hakukupea hii hiyo holder yake.
Hakunidunga, hata yeye hakunidunga hii,
Hakukupea hii sasa.
hakunidunga alinipatia peke yake. Ndio nikasema labda alisahau. Acha mimi anakuja anidunge. Ndio kana maza kutoka nyuma.
na Masai shoka kupeleka hii simu Masai na ukuje kama hata tuongee tukiwa wawili.
Ah, we Mama Angel, hii memory card yangu kumbe ndio nilikuwa nauza
Lakini sasa
Nani
memory card yangu kumbe umeuza.
unajua
amesema ni memory card yako Masai? Mbona unataka kuja hapa na maneno nivunjie ndoa?
lakini sasa unajua bwana kwanza wewe ni bibi ya mdosi. Sasa unajua hakuna kata masaa yote kwanza kudungia mdosi, bibi ya mdosi napa.
Mm.
Utaona labda ndio nikasema hapa wewe na rafiki yangu nikasema acha nifanye nyumbani tufanye nini tuzungumze kwamba familia.
Uko sawa, uko sawa.
Na sasa Masai, si memory card uko nayo na iko sawa. Hii kitu inakusaidia na nini ya juu?
Hapana, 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 mimi nataka hata mimi nataka kwamba nikuwa na hii kakitu.
Ilikuwa lazima upate.
Hii lazima.
Masai sasa wanasema ndio wenzangu mashauri.
Wewe nikuleza, wewe kinikuleza kwa wewe uko na akili.
Akili yako umeweka unabebanga akili kwa mkono akatambaa.
Iko kwa kichwa.
Sasa ndio hii lazima sasa hii ndio kichwa ya hii. Hii ndio kama akili. Sasa lazima nidunge hapa ndani. Na si ati niko ubaya, si kitu ndo
Hii kitu haina hata maana yoyote Masai. Hii haina maana yoyote.
Naelewa, okay. Wewe kwako.
Hii ni hata wanatupanga.
Wewe unajua wewe kwako labda inaweza kuwa ina maana.
Ukishanunua hata wanatupa hiyo.
Lakini mimi rafiki yangu alisema kwamba lazima nikuwe na hii. Hii holo na hii.
Okay, na Mama Angel ulipeleka hapo kwa hiyo holder.
Sasa
Sumpatie tu basi maneno iishe.
mimi sijui mahali penye iko Masai, maybe nikutafutie baadaye. Mimi sijui mahali penye hiyo iko.
Hapana, hapana, si baadaye. Unajua mimi nikitoka hapa naingia hiyo.
Si bora hiyo memory card.
Na Mama Angel uliuza memory card yangu.
Hiyo tutaongea baadaye. Niliuza memory card yako aje?
Baadaye namna gani? Baadaye namna gani?
Tutaongea ni nini, wacha nimalizane na Masai. Mbona unakuja hapa mbele kuja kunivunjia ndoa yangu? Si
Sijafika.
Hakuna
ungeongea na wewe kando.
Sasa nikoleza aje?
ndoa yenye anavunja. Memory card yangu nimenunua juzi, nimekuja hapa.
Unakuja kusema hapa nilikuiba.
Umeniambia ati imepotea. Kumbe uliuza, okay, alikuuzia pesa ngapi?
Bwana uzee 1,500.
1500.
Ya
15 Mama Angel.
Ni kuna shida gani baba Angel saa hizi Januari hii kuna ukame? Kwani mimi nilienda kuiba kitu ya mtu huko nje ama niliuza mali yetu?
1500.
Kwa hivyo niuliza kwani Mdosi hii inakwanga ndo ngapi? Kwa sababu aliniambia kwanza, alinianzia 2,500. Tukafuatana, unajua kwa biashara lazima mkuwe na maelewano.
Ati mlianza 2500.
Aliniambia 2,500.
Memory card. Mama Angel surely. Mama Angel. Aki, ni nini unajanionyesha hii dunia?
Aliniambia alisema
Na baba Angel acha tumalizane. Masai sasa una maneno ni ukinikivunja tu hii ndoa Masai.
sasa
Utaniweka kwako na hao watoto watatu.
Hakuna ndoa inavunjika.
unajua wacha nikueleze,
Swali ni mbona uliuza memory card yangu na tena uliuzia Masai 1500? Hii kitu inachukuaga sijui inanuaga sijui nini. Okay, hiyo ni story nyingine tutamalizana na wewe, lakini pea Masai nini memory card yake
wacha nikueleze, wacha
Masai enda, rudi kwa kazi yako, nitakuletea kichwa.
aende.
Umesema uko na akili unataka kichwa, nitakuletea kichwa baadaye Masai.
sasa rudi job kama hujaniduka hii.
Okay, basi
Ila
Nitakuletea Masai basi.
fanya hivi.
lazima unadunga hii kwanza.
Fanya hivi, fanya hivi Ero, fanya hivi.
Hii
Huyu ni mke wangu, si ndio? Alikuuzia.
ndio.
Wacha nitaongea na yeye. Wacha nikurudishie basi pesa. Si ulisema ni 1500 na si mshahara imefika kesho, nafaa kulipa mshahara.
Hapana.
Nitakuwekea hiyo 1500 kwa hiyo mshahara yako kesho.
Hapana, hapana.
Sawa?
Sasa hapo naona ni kama mmeanza kunipeleka kompo kompo. Mimi sitaki mambo ya kurudishiwa ya pesa. Naona mimi kitu nataka tu kanyumba. Hii kanyumba.
Si mimi hata memory card sichukui.
Hii ndo nataka. Hii.
Nitakurudishia pesa na bado memory card utabaki nayo.
Hapana, mimi sitaki pesa. Mimi sitaki.
Ai, sasa Ero.
Mimi natafutia tu hii kaka. Hii ndio nataka. Hii sitaki.
Sasa hii hata haina maana yoyote.
Hii ndio nataka hii. Ndio nimekuambia kwanza hapo awali kwamba unajua kwa upande wa kwako inaweza kuwa labda haina maana. Lakini kwa upande
Basi Masai basi
Hebu wewe malizana na Masai bwana.
wangu iko na maana.
basi nakuletea.
Mimi nataka hii peke yake.
Basi nakutafutia nakuletea Masai. Rudi kazini mimi nakuletea, sawa?
Sasa Mama Angel bwana, wewe bwana unani
Nakuletea tu saizi, wacha nimalizane na kazi ya nyumba nakuletea. Si ni kitu pekee kati ya ni karatasi.
Sasa najua.
si mimi nimemwambia Ero, achana tu na hiyo story, nitakupea pesa 1500 na bado memory card unabaki na.
Hapana.
So umesema umeshaweka nyimbo, utabaki tu na memory card, hautarudisha.
Alafu sasa hii mimi nitakuletea.
Sasa ila wakati nimemaliza kusikiliza nyimbo, hii nitakuwa naweka wapi hii?
Nita
Unajua nikimaliza nikipeleka radio yangu charging, hii na chomoa ndani. Unajua mahali nataka kucharge, anaweza pata labda unaweza chomoa. Sasa napatanga nikienda kuchacha hapo nachomoa hii sasa nadunga hapo, unaona?
Hawezi wakakuibia.
Sasa nakaa safe. Mbona nadunga hapo? Pole pole, madogo madogo.
Haya sawa basi Masai nitakuletea bana kata Masai unaweza kukola makuu.
Lakini na wewe pia nani hivi vituko zako ndio unanileta.
Nitakuletea Masai. Usianze kunisomea mbele ya Masai. Masai nzurure raki.
Na
Haina shida.
Sawa nitakuletea Masai akitafadhali turudi kazini basi.
sawa Ero, nitakuletea jioni. Mimi nikipita hapo nikitoka kazi. Na sasa tunaenda na miwa yangu Ero.
Umetangaza zako kitu hapo.
Chai bado tutakuletea, enda na basi na miwa Masai.
Chai bado.
Hujatangaza zako kitu.
Hakuna haki Masai, nitakuletea. Si umechukua nini?
Haina shida.
Umechukua miwa, nitakuletea chai, sawa?
Na unaenda na mkate.
Haya sawa Masai.
Nadhani na mkate.
Masai yenye hanu mundera makuwa ise na asubuhi.
Sawa.
Sawa mdosi.
Eh?
Sasa ngoma sasa.
Sawa Ero, enda na uangalie hiyo gari vizuri kwa vijana wasivunje hizo vitu.
Hata bado najipanga. Nakwambia niliwataka watu wangu. Unasikia kitu wangu? Niliwatwanga moja mbili kara kila mtu akapotea.
Ah, na ndio maana mimi nakupenda.
Yote hadi tumsasa mdosi.
Ndio maana nakupenda Ero. Hata nitakuongeza mshahara next month, sawa?
Wala
Haya. Mama Angel.
Mama Angel tawe. Usini uende room no ise inota baba Angel.
Unauzia Masai memory card. 1500 Mama Angel, 1500 unaibia Masai. Na unajua venye anang'ang'ana hiyo mshahara na mlipaka mshahara 6000 kwa mwezi.
Khuli mu January. Khuli mu January baba Angel. Ulikuwa unataka nani nibie nani? Ungepigwa ngeta na wezi uko nje wakuibie.
Mama Angel, sikupeleke pesa kwa nyumba.
Si afadhali mimi nikuibie, ungeibiwa na mwizi. Si ungeibiwa na mwizi pesa ingeenda nyingi sana. Afadhali mimi nikuibie na ni Januari watu.
Hata mimi kitu inanisumbua si hata ni memory card. Memory card nishanunua ingine. Memory card inisumbui. Kitu ni mbona unaibia Masai shua pesa?
Nimeibia Masai pesa, nimemuuzia memory card.
Memory card ya 600 unamuuzia 1500 Mama Angel.
Na ndio akome, yeye ametoka nyumbani ajui venye Nairobi huku watu wanaishingi. Lazima nikule hiyo pesa ingine ya juu. Wewe umeona akilalamika, si nimemuuzia na akatoa hiyo pesa. Ni Januari, Mama Angel, Baba Angel, ni tuko Januari.
Mama Angel.
Saa hizi kumesota hakuna nini, nafaa nilipe chama, nifanye nini?
Sasa kama umetafuta pesa basi pesa chama nakupatianga.
Ah, ikureba pole pole khala khano Baba Angel khalasi.
Ah, kuna mambo ya kukaa chini.
Suppose uko unatembea kwa barabara.
Kitu utafanya ni hivi sasa. So unasikia mnamera anataka hiyo karatasi ya kubeba.
Yeah.
Kitu utafanya, enda ununulie memory card, utoe hiyo kitu mpatie, mimi unipe memory card yangu.
Ndio kulele memory card, hata pesa yenyewe nilishalipa chama sina.
Hivyo ndio tutaonana.
Nanunua memory card nyingine na pesa gani Baba Angel?
Na pesa jana si nilikupatia 1000, uliniambia pesa ya chama.
Hiyo ilikuwa mimi niko kwa chama karibu tatu Baba Angel.
Nilikupea 1000. Chama hata unafanyia nini mama Angel?
Si mimi niko kwa chama karibu tatu.
TV hapa jana nimekuja hapa TV watu auction amechukua TV.
Kwanza tena maneno umenikumbusha. Imagine ba mama veshi ama. Tukienda nyumbani nilikwambia
Yaani ai ati Januari. TV umepeana watu wa auction amekuja na auction nyumba yangu, mimi natoka kazi napata TV hakuna. Saa hii nasikia Ero ndio huyu ananini hapo ati tumemuuzia memory card. Kwani Januari ni ngumu kwako? Kuna kazi unafanya? Kuna pesa, kuna chakula unao kwa hii nyumba?
hata mimi siendagi kazi Baba Angel, mimi ni housewife, unanipatianga ile ya nini?
Na kuna chakula unao kwa hii nyumba? Kuna school fees unalipa?
Sinunui, yes, lakini mimi niko kwa chama zangu Baba Angel.
Okay, pesa unatafuta kufanya nini?
Ekurebe salirebo. Suppose tumekaa hivi kwa hii nyumba na wezi waingie wakupore, wakushike shingo, wakufinye, wabebe TV.
Mama Angel.
Ungecomplainia nani?
Nakupatiaga 15,000.
Ushukuru Mungu ni mimi bibi yako, mimi ndo nakuibia. Mimi bibi yako, your wife. Mimi ndo naiba wewe, afadhali nikiiba hivyo nalipa chama. Imagine ungenyongwa kwa barabara na uibiwe 10,000, ungecomplainia nani?
Ai, haki. Haki wallahi. Yaani nakupea 15,000 monthly. Nakupea 15,000 yako ya kutumia matumizi yako for upkeep.
No.
Nakupea pesa ya chama. Nanunua chakula kwa nyumba, nalipa school fees, nafanya kila kitu. Still nakuja kwangu napata TV hakuna, ati ume auction, ati mama wa chama amechukua TV.
Nitalipa.
Saa hii nasikia Masai umemnyang'anya 1500 yote.
Nitapata pesa zingine za chama watanimwagia, alafu niongezee zingine. Kwanza watanimwagia yenye inatosha. Utaniongezea juu 3,000 ndo tununue TV.
Do you realize what you are doing, Mama Angel?
Ah, mimi niko tu. Sasa Baba Angel mimi ningefanya ndio sinda kwa ndiye. Si ndi mshamasha wa mama huko nje ningefanyaje? Ningefanyaje Baba Angel? Ningeenda kuibia nani? Afadhali ushukuru Mungu naibiwa na bibi yako.
Nishukuru Mungu una hivi tukunafanyia.
Ungekuwa umenyongwa na mwizi vijana huku nje Kayole wakushika hivi shingo wakufinye wakuue na wakuibia. Mimi ningekuwa nimekosa Baba Angel na umeibiwa kila kitu. Afadhali ushukuru Mungu.
Ai ai ai.
Kitu ya memory card si kitu ya kuniletea kazi.
To.
TV tutanunua ingine. Si unafanyanga kazi na hata mshahara wako hujawahi niambia kitu.
Na nakwambia hii TV, hiyo TV utakaa nayo 3 months kama sijanunua TV kwa hii nyumba.
Hey. Na ni watoto wa gani wanani wanalianga wanataka TV?
Nakwambia 3 months. Sio siwezi nunua TV, sitanunua TV. Sikudanganyi, TV sinunui.
Angel atakupa Angel atapiga nduru hapa ndani mpaka ununue TV.
3 months bila TV hapa. Na mimi ndo nakwambia hesabu hizi miezi 3 nitanunua TV mwezi wa 4.
Utanunua. Angel utaendana na nduru ya Angel.
Ndio nitanunua TV nyingine kwa hii nyumba.
Hey. Na hii Januari tutajua ni njaa ama nduru ya Angel ya
Enda kwa mama wa chama, enda kwa mama wa chama uambie warudishe TV yangu, uwape pesa yao.
uzokukula.
Ama sio hivyo, ungoje mpaka mwezi wa 4 utapata TV kwa hii nyumba.
Uzokukula Baba Angel nakumanya. Uzokukula TV kandi mwezi kuchaka uzokukula TV.
Kwa hivyo ulipeana TV yangu kijua tutanunua TV nyingine, si ndio?
Ah, sasa Baba Angel si ya TV.
Na hata mimi sionangi hiyo TV. In fact hata mimi sionangi hiyo TV.
Sisi ni watoto na abana bobo Baba Angel abana sho wale buli ulinioa nikuzalie maana abana bobo balanga TV. Baba Angel ni nani? Uzokukula TV za ukayana na hiyo mwana. Uzokukula hiyo ni vitisho.